Vita ya kichawi.
Ulilijuaje hili?
Jana usiku katika mishe zangu nilipita pita mitaani, nikafunua funua mashuka, nikakuta bonge la pisi limejilalia kwa raha zake, na ndio maana nimeamua kuletea taarifa kama hii.
Sasa unatoa ushauri gani? Tunaipateje hii?
Hiyo mbona imeisha mkuu?
Sasa nawaza, yani ni mrembo, mtoto mrembo mtamu kuliko hata ile misukule yangu. Sasa sijui nimfanye awe ni mmoja wa misukule yangu, ili ninapohitaji tu ni kuuchomoa tu na kuzama naye chumbani kwangu, au na shauri ile.
Mkuu, yule anatakiwa hawe ubavuni. Ukigeuka unashika zigo kwa raha zako.
Sasa mimi nadhani bila kupoteza wakati, nenda ukaifanye hiyo kazi, na usije ukaenda na magoda yako, itakuwa ubadilike.
Nitaenda kama platinum.
Yo, Wasafi.
Yeah.
Nakukubali sana kijakazi wangu. Fanya hiyo mara moja.
Oh la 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 la. Oh mama mama.
We kijana, inawezekanaje ukafika kwenye hichi kijiji bila kuniona mimi? Ina maana shangazi yako hajakwambia?
Shangazi alishaniambia kitambo sana. Lakini sijaje kwa sababu sitaki kufanya kazi na nyinyi. Mimi masuala ya kichawi sitaki kabisa. Na jana nimepigwa pigo moja, nimejikuta nimeangukia mtoni. Ingelikuwa wewe kuweza.
Sasa wewe ndiwe na ndio unayotakiwa kufanya kazi hii. Popote ulipo na mimi nipo. Mimi ndio nitakaye kusaidia wewe kufanya kazi hii.
Mimi sitaki bwana kufanya kazi za kichawi bwana. Sema sawa, ngoja tuone.
Mimi mwenzenu kuvumilia siwezi. Mchana kinyona kama mwema, usiku mwanga mshirikina, binadamu na msukule kupendana, humtaona visa.
Ndugu wangu, yani kanini asiwapende vijana wote mtaani aje akupende wewe? Mpaka dada yangu sasa hivi anachukua maamuzi magumu kisa wewe.
Bro, mapenzi hisia. Yaani mdogo wako sijamkubali hata kidogo yani. Huo ndio ukweli yani.
Dada yangu atakujinyonga kisa wewe.
Kujinyonga?
Mdogo wangu sikiliza Sumu. Yaani hapo unaona kwa maana wewe unataka dada yangu apotee katika hichi kijiji. Yaani atoweke kabisa duniani ili wewe moyo wako mweupe. Mgee hata nafasi nusu kidogo tu.
Bro, sikia. Yaani naona sasa mmeshaamua sasa kupangana wewe na dada yako.
Hapo tunazingua. Umesikia? Hapo nafanya nini nazingua? Tambua ule wai. Hivi ingelikuwa wewe ashumu sasa, chukua moyo ule sasa tukuvalishe wewe. Ingekuwaje?
Dada yako mimi simeshamwambia kwa simtaki. Mtu akikataliwa si akubali.
Baridi mdogo wangu haina noma.
Mimi unitishi uniambii chochote. Alafu unavyotaka mimi nataka. Wewe si wanakusifia sana kisa unavuta bangi. Sasa sisi ndio tutakuonyesha.
Basi baridi haina noma.
Fresh.
Sio kajaa.
Baridi.
Yaani mke wangu maisha haya. Yaani baada ya miaka miwili mbele, ndio na maisha mazuri sana.
Kwani mume wangu?
Maisha yangu ndani tuishi kama watu ambao yani kama huko kuna swimming pool, hapa nini, hapa nini, pembeni na mtoto kidogo analuka kidogo acha. Sasa unajua tukiwa watoto nyumbani kwenye familia.
Sasa naongea hivyo bado mimi mwenyewe nimenitoa nyumbani.
Maana nakupenda sana mwanamke.
Nakupenda pia mume wangu.
Mke wangu leo njaa inaniuma.
Unajua tena kwenye mambo yangu sipoaje.
Naona unajimwaya na mwali wetu.
Nisaidie. Nisaidie kaka, nisaidie. Huku tunateseka. Tunateseka kaka. Nisaidie kaka. Wewe ndo msaada wetu. Wewe ndo msaada wetu kaka, nisaidie.
Wewe Mwanangu vipi kwanza? Wewe mwanangu vipi? Unakuja nyumba za watu hata hodi hamna. Unakuja tu unakuja ghafla ghafla tu kama ushuzi. Una shida gani? Mke wangu unakuja kumwongelea mke wangu mimi?
Huyo mke wa mkuu, na leo hii anahitajika katambulishwe kilingeni kule.
Wewe kama nani?
Hiyo haituhusu sisi, inakuhusu wewe.
Usiseme kuhusu huyu ni mke wangu mimi.
Unaongea kama unaweza.
Ndio naweza kwa sababu huyu ni mji wangu na hapa ni nyumbani kwangu.
Basi sawa, ni mke wako.
Hamna mwanangu, sio mke wangu. Wewe mchukue tu. Wewe mchukue, mimi sio mke wangu. Kwanza mimi simpendi kwanza. Mwanamke gani anakula kama huyu? Huyu dada yangu tu kwanza mchukue. Mwanamke gani anakula kama kila siku nikaleta mboga inaisha. Kila siku ningefanya hiki kitu kinaisha. Mwanamke anavaa ovyo, mimi sitaki kwanza, simpendi kwanza, sio mke wangu, mimi dada yangu tu. Wewe mchukue tu mwanangu, mimi sina sala naye. Nina naye tu.
Mimi mwenzenu kuvumilia siwezi, mchana kinyona kama mwema, usiku mwanga mshirikina binadamu.
Sasa huyu jamaa anampeleka wapi mwanamke? Ah. Sawa.
Talimbo umelala dolo, Talimbo. Wewe mbona unatembea kama bemeja? Talimbo umelala dolo, Talimbo. Talimbo umelala dolo, Talimbo. Lala dolo. He? Bila shaka mkuu nimemkuta.
Mkuu wako wewe?
Ndio.
Ah, bwana wewe. Ndio mimi.
Mbona leo umewaka? Kulikoni?
Si unajua tena. Kwa ajili ya mapokezi ya shamba.
Ah. Bila shaka.
Mkaribishe ndani mgeni. Afu sisi tuzungumze.
Twende. Twende. Talimbo umelala dolo, Talimbo. Tembea. Talimbo umelala dolo, Talimbo. Ingia ndani. Leo naenda kuvunwa kwa raha zake.
Ah, mke wangu umerudi?
Nimerudi ndo mume wangu.
Ah! Hakika kazi umeifanya kijakazi wangu. Umenifurahisha sana. Yaani umefanya kazi ambayo sikutaraji kabisa.
Mkuu, kama kawaida yangu, mimi sinaga show mbovu.
Kuna kitu kinaniumiza kichwa.
Niambie mkuu.
Hata kabla hujafika nilikuwa nawaza kwamba lazima ningeomba ushauri kutoka kwako. Kwa sababu kwa sasa una nafasi kubwa sana kwangu. Kweli shamba umeniletea. Lakini nawaza, je, nitavuna vuna vipi hilo shamba? Kama mnavyojua nyumba yetu ina vyumba hivi
Viwili tu.
Mbona kama siamini mke wangu?
Mimi mwenyewe sielewi, nimejikuta niko nje ninapoelekea sipajui. Mimi mara mwisho nakumbuka tulivyokuwa mnapishana na yule mtu, kaniruhusu nikaondoka.
Ah, mke wangu, yani hapa nilikuwa na wazi. Hivi nifanyeje ili nikufuate kule? Baada wale jamani wachawi kweli yani mke wangu. Hivi mbona wamekuwa kina nani? Mbona wanapenda kututawala sana kwenye hichi kijiji?
Viwili. Na chumba kimoja inaishi misukule ya kiume. Lakini chumba kingine inaishi misukule ya kike. Na tangu mzee ameondoka, mimi najimwaga kwenye misukule ya kike. Sasa hili shamba nawaza, unanishaurije nikavunie wapi? Yaani nikavunie wapi hili shamba?
Mkuu, mbona haina shida? Mbona unaweza kwenda ukavunia hata toileti tu.
Shamba kama hili siwezi kuvunia toileti. Kama unavyojua ingekuwa misukule sawa.
Ngoja kwanza, ngoja, ilikuwa na wazo, ngoja. Mkuu, unaonaje tukamteke mwanaimaya yoyote, tukampola nyumba yake, alafu wewe ukachukua shamba lako ukaenda kuenjoy kwenye nyumba yako kule tuliopola kwa mwanaimaya?
Umetamka kitu ambacho sikufikiria kabisa akilini mwangu. Sasa basi, hiyo kazi nakuachia wewe. Angalia ni mwanahimaya gani ambaye anajikuta jikuta, anajiona jiona tu mchomo, alafu mimi nichukue shamba langu nikajimwage huko. Ndio maana nakupendaga sana kijakazi wangu, na wewe hakika ndio umekuwa tegemezi langu kuanzia sasa.
Kweli?
Na tunakoelekea huko, hiki kiti changu unaweza kukilisi.
Haina shida mkuu. Mimi naenda. Narudi, nitakuletea majibu yako.
Kutegemea kijakazi wangu.
Haina shida mkuu.
Vita ya kichawi, vita ya kichawi. Oh la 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 la, oh mama, oh la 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 la. Mtaa una bara, wizi na mauaji umudu.
Wewe ulipotelea wapi?
Mimi nilikwenda Tuliani kwa babu kwenda kuchukua uchawi unaitwa wa kibindubindu msangu.
Nilikumisi sana Swaiba. Toka ulivyoondoka kuna jambo lilikuta. Hilo jambo la kusikitisha kidogo. Kuhusu yule dogo yule mgeni. Kuna siku nilikaa kilingeni, nilikuwa nawashwa, nikajishobokesha kwa yule dogo. Alinipiga kimbola kimoja, yaani nasema alinishindilia mishindo shindili. Sasa basi, kwa kuwa umekuja, najua umekuja na nguvu. Au sio ndugu yangu?
Yule kibisho cha kutoka kwa visiwa vya wapi sijui nikakuzingua wewe.
Na imani yule kijana tutamteketeza.
Nilivyoenda kuchukua ule uchawi kwa babu, ule uchawi wa kibindubindu msangu, ukimpiga kimbola atatembea kichwa chini makalio juu kama mtoto mdogo, ataachia inya ye mwenyewe atarudi huko kwao alikotoka, atakubali tu mkuu. Mkuu alikutana na yule kijana.
Yule kijana kuna siku nilimkutanisha na mkuu, lakini mkuu alimshindilia mshindo mmoja tu, na yule kijana mpaka saizi sijui yupo wapi, haonekani katika kijiji hiki. Ila sina imani kama akapoteza maisha. Yule ni shetani na jitu la motoni, hawezi kupotea hivi hivi.
Yule kijana na imani atakuwa amepoteza maisha, kwa maana kaishaingia kwenye njia ya mkuu. Mkuu auaga achekeshi, akwepeshi jambo, kashusha inya pale pale kijana huyu nahisi kaangamia.
Sasa basi, kwa kuwa sasa hivi na haraka, kuna misukule yangu bado sijailisha chakula kule ndani kule. Sasa basi, naomba kikao hiki tukifanye saa 7 usiku.
Sawa Unikwazi mkuu.
Au na kukwaza? Najua ulipotoka kwa babu umekuja umejaa full charge. Tutaonana baadaye.
Vita ya kichawi, vita.
Kumeanza kuchangamka sasa.
Na kuona unajimwaya mwaya kwenye nyumba ya mkuu.
Nyumba ya mkuu vipi?
Yaani unajiachia kwenye nyumba ya mkuu.
Mkumbo sio vitu vyake hivi. Nyumba yenyewe kwanza mbovu, cheki matobwa. Nyumba gani? Na hivi mkuu sio vitu vyake.
Ni heri nusu shari kuliko shari kamili. Sasa basi, nakupa masaa 2 tu uwe tayari ushatoka kwenye nyumba, na usichukue hata meza. Chukua vibwende vyako tu na uondoke. Nishamwelekeza aondoke katika ile nyumba mara moja, achukue vibwende vyake na asiguse chochote katika nyumba ile.
Hakika.
Jaribu kutafakari kwamba ni nani hasa ambaye anajaribu kutaka kuchafua chafua hiki kijiji. Ina maana hajaona anga zingine zote kwenye hii dunia mpaka akaona apenye penye akatize kwenye hiki kijiji. La hasha, nadhani huyu atakuwa ni Bibi Makende.
Bibi Makende?
Kwa sababu hii hali ishai kutokea miaka ya nyuma.
Bibi Makende ndio nani huyu?
Kipindi hicho mimi nilikuwa ni yanki, mtoto mdogo kama nyinyi. Hamwezi kumfahamu.
Sasa basi, nilikuwa naomba nikamchallenge huyo Bibi Makende, nimvuruge vuruge, nimpindue pindue kama pishi la pilau, nimlete kilingeni na kisha nimnyonye mavi hadharani.
Hii michezo ni ya watu wazima. Watoto wadogo hawawezai kabisa kucheza kwenye hayo madimbo.
Sasa mkuu, ulikuwa unishauri nini?
Kwa hiyo wewe niachie mwenyewe nikapambane naye.
Heshima yako mkuu, usije ukaniangusha, maana wewe ndio tegemezi langu katika hiki kijiji, sina mwingine. Mapambano mema.
Basi sawa.